Ushindi tulioupata hivi karibuni umekuja wakati mwafaka kwa sababu shule yetu inapata mafanikio katika sekta zote, sekta za michezo na kwa taaluma pia tuko vizuri. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa shule nimepokea matokeo haya kwa furaha na bashasha, na kwa kweli natoa pongezi kwa mwalimu wangu wa michezo anayefundisha hao vijana, yuko makini sana sana. Jambo la kueleza wazazi ni kwamba michezo ni furaha. Michezo pia inaleta uelewa mkubwa katika taaluma. Mwanafunzi anapofanya vizuri darasani, mwanafunzi anapopelekwa kwenye mchezo, ni kumwandaa kufanya vizuri darasani. Kwa hiyo michezo ni taaluma. Malengo yetu ya baadaye ni timu yetu ifike hata ngazi ya Premier League, NBC League ambayo sasa hivi inafanya. Kwa mfano kuna shule kama Alliance walishafika. Kwa sasa, ndugu mtangazaji, pengine watu hawajui, shule yetu imefika mpaka hatua ya 32 bora katika Azam Sports Confederation Cup, kitu ambacho sio rahisi kwa shule zingine, kwa kawaida tu, kwa kada ya michezo na kwa kada ya sekondari sio rahisi. Lakini sisi tumetolewa juzi tu na Coastal Union. Kwa hatua tuliyofika naona ni hatua kubwa sana. Neno la mwisho kwa umma wa kazi wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia na Watanzania wote, watu waamini sisi tunalea vijana wao, na sasa hivi shule yetu tumesajili mpaka shule ya msingi. Tunaanzia shule ya awali, shule ya msingi ambayo ni English medium, na tunakwenda form 1 mpaka form 6. Kwa hiyo shule yetu ni kubwa, pia shule yetu inafanya vizuri sana. Tunawaomba wananchi na wakazi wa Ruvuma wengine na Watanzania wote watuletee watoto, watatoka na taaluma nzuri hapa kwetu Ruhuwiko Sekondari. Kwanza tunawashukuru sana wadau wetu Jogoo FM kwa kutoa nafasi ya mashindano yale, na sisi ndio tukawa washindi katika mashindano hayo. Tunawaambia wazidi tu kutushirikisha katika mashindano yoyote yanayotokea, na sisi tutaonyesha vipaji vyetu.